Unajua wewe, kwanza nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Bibi yako naye kaamka salama, kaniwekea vimaji vya moto, nimeoga ndo nimekuja huko. Nashukuru. Na mpira nimeuona usiku. Nimeuona usiku. Mimi niko tofauti na wengine. Mpira wa leo una goli 3 tu. 2-1 ni hivyo. Yoyote yule anafungwa 2-1. Nilivyouona huo mpira mimi.
Mpira huu wa leo wa Young Africans dhidi ya
Wa leo wa Dar es Salaam Young Africa huu. Sasa hawa masuala ya hawa jamaa wa Simba. Simba mimi nakwambia Simba ni timu, lakini Simba wachezaji wake wana papala. Umeona? Sasa ile papala ndio inawaponza wale. Kwa sababu inawaponza, nakwambia inawaponza kwa sababu gani? Sasa Kanuti pale lile goli jana kakosaje jana lile? Wewe hebu niambie wewe babu. Kalikosaje lile? Goli liko wazi kabisa. Umeona? Lakini papala. Tatizo papala. Goli kama lile unamuweka nini Pacome pale, ile lazima akuue. Tena kwa utaratibu kiulaini kabisa. Umeona? Lakini yule bwana mkubwa akashindwa jambo. Mimi nasema babu, mpira ni dakika 90. Umeona hiyo? Wamejitahidi, wametoa draw, wamepata pointi 1, sawa. Lakini sisi leo tuna uhakika wa kupata pointi 3. Upo. Sijui tena kudura Mungu. Kwa sababu wale kama upupu wameuvaa vizuri sana. Maana walikuwa wanakwenda uwanjani pale saa 7 mchana, saa 7 mchana na upupu ndio unapeperuka. Watu usiku wanashakaa uchi, wao wanakwenda pale saa 7 mchana wanakwenda kuzoa ule upupu. Umeona? Jana wameenda usiku ndio wameenda kujimaliza kabisa. Kwa hiyo kupigwa wale goli 2-1 ni size kabisa.
Pigwa au Arabu.
Na Waarabu goli 2-1
Belouizdad ndio kwa Young Africans.
ni size. Sijui tena kudura Mungu, lakini goli 2-1 zipo.
Belouizdad sio timu nyepesi mzee Chembela.
Sauti nyepesi.
Sio klabu nyepesi kucheza nayo. Katoa sare na Al Ahly nyumbani na ugenini, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika.
Mimi sijatoa naye sare huyo nini? Alitoa naye sare. Sasa cha ajabu nini? Kwanza wale sasa hivi wameisha, wale wenyewe tu jana yani wale watoto jana wameshindwa wenyewe wagana wale, lakini wale wamekwisha kabisa, hawana chochote. Na nakuhakikishia mimi, nakuhakikishia ukiona kwamba Yanga leo ameshinda, basi andika nusu finali.
Yanga hii
Andika nusu finali.
kama ikipita,
Imeshinda leo ikaingia robo, basi andika nusu finali. Hiyo nakwambia mimi leo, andika nusu finali.
kuna watu kama hawaamini hivi kama Yanga inaweza ikavuka.
Nakwambiaje, Mwenyezi Mungu kama ataibariki, kwa sababu mpira ni dakika 90. Dakika 90 lolote linatokea. Na hakuna mchezaji mbaya kama dakika 90. Dakika 90 mchezaji mbaya na anaua watu sana. Sekunde kasoro kumalizika mpira mtu anakufa. Na watu wanakufa. Sasa siwezi kukwambia nini, nimekwambia ukishaona Young Africa kachukua pointi 3, basi sema Yanga inacheza nusu finali. Na kuna hatari kama akicheza nusu finali kuna hatari fulani itatokea.
Hatari gani?
Anaweza akacheza finali. Anaweza akacheza finali. Umeona? Kwa sababu sisi tukishinda, kwa mfano tukiingia robo, yule mtoto mdogo si hatuwezi yule.
Yupi huyo?
Yule Aseki hamna kitu mule.
Piga Aseki Chembela.
Hamna kitu mule babu. Simba wenyewe ndazimu tu jana. Lakini mule hamna kitu. Na kocha yule sijui mimi simuelewi. Umeona yule kocha wao yule simuelewi. Jana nilikataa kuongelea Simba, lakini yule kocha wao mimi simuelewi. Hayuko sawa yule.
Benchika.
Hayuko sawa. Hana mfumo yule. Hivyo unapoona Simba anacheza mfumo gani?
Uko nataka useme kwamba mechi ya jana Benchika ndo amezingua.
Mfumo gani kacheza jana? Wale watu walikuwa weupe kabisa wale, njia zote nyeupe. Kashindwaje kushinda? Mfumo gani alikuwa anacheza jana? Jana kila mtu alikuwa anacheza mpira wake aliojifunza. Kama umeuangalia ule mpira mpaka mwanzo, basi kila mtu alikuwa anacheza mpira wake aliojifunza. Hakuna mfumo pale wa kocha. Mfumo gani?
Mbinu hakuna.
Hamna mbinu. Mbinu itoke wapi? Kila mtu alikuwa anacheza mpira wake jana.
Vipi nafasi ya Simba kwenda robo finali Chembela, ukiangalia Simba Sports Club unaona kuvuka kwenda robo finali?
Wanaweza wakavuka, kwa nini wasivuke? Si wanacheza mpira?
Wanaweza wakavuka, lakini sasa tunasema hivi, usiwe babu unamtegemea baba yako ndo achume hela wakati wewe ushakuwa mkubwa. Hii ni hatari. Inabidi wewe mwenyewe utafute pesa.
Sije ukawa unafanyaje?
Usije ukamtegemea baba huyu ndo anachuma pesa, umeona wewe ukakaa. Hii ni hatari, inabidi na wewe mwenyewe ujitahidi utafute pesa.
Unamaanisha nini Chembela hapa?
Simba leo wako kwenye hobi ya kuangalia yule bwana mkubwa nani anacheza leo. Umeona Wydad. Sasa hii tegemeo la namna hii linatoka wapi? Linatoka wapi? Usimtegemee mtu ndo akutafutie hela, tafuta mwenyewe hela. Yule kashindwa jana kutafuta mwenyewe hela, ni upumbavu wake. Jana hakuna mchezaji yoyote wa Simba aliocheza mfumo wa yule Benchika sijui. Hakuna. Wewe niambie mfumo gani jana wamecheza wale?
Sasa nakwambia ugenini kuna mbinu za kucheza ugenini.
Ndio mbinu gani wamezifanya? Mbinu walizofanya mbinu gani? Sawa, wamefanya mbinu za kucheza ugenini. Mbinu gani ya kutoa draw? Inasaidia nini sasa?
Sema ina faida kwao.
Hata kama ina faida, wamecheza mfumo gani? Unajua kama kocha alianza kumzomea jana. Jana kwenye mabanda kocha alianza kumzomea.
Chembela.
Nakwambia mimi si nimekaa kwenye mabanda. Umeona? Kwa sababu hana mfumo. Na yule yuko kama nani? Yuko kama Mourinho. Anatafuta watu wale waliokuwa wanaojua haswa. Hatafuti watu akawatengeneza. Hana yule, yuko kama Mourinho. Anatafuta watu walikuwa fresh waje wamsaidie. Sasa kwa hapa Tanzania itamshinda.
Unataka kusema kwamba Benchika
Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kumnunua mtu aliyekamilika zaidi ya Yanga.
Unataka kusema kwamba Benchika pale Simba safari muda wote mabegi yanatolewa nje.
Ya kuondoka ipo. Ipo. Kwa sababu hana mfumo wa kumtengeneza mtu yule. Mfumo wa kumtengeneza mtu yule hana. Na hana mfumo wa kusema kwamba amnunue mtu aliyetimia miaka 22, 23. Hana. Umeona hiyo? Kwa sababu nani pale anaweza kumnunua mtu aina hiyo zaidi ya Dar es Salaam Young Africa? Yanga ndo anaweza kaingia dipo akamwambia wewe mimi nakuhitaji. Haya hela kaza hiyo hela ndogo tu chukua. Umeona? Pale Simba nani? Wewe unaniambia wewe niambia sasa pale nani? Wale mafuadi wale sio wamewakota okota tu wale. Umeona? Hilo gari letu la kusukuma nali mechi moja limepiga goli mbili. Mechi moja tu limepiga goli mbili. Na alama nusu achukue mpira.
Nani huyo? Guede.
Alama nusu achukue mpira. Umeona hiyo? Sasa mimi ninachosema Simba kuingia robo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeona?
Kuingia robo lolote litamkuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lolote linaweza likatokea, kifo kiko kwake tu. Kwa sababu huwezi kumtegemea mzee wako. Si kweli. Babu, mimi nakwambia si kweli. Na wewe bwana mdogo nakwambia uelewe. Usimtegemee baba yako, hii kazi unaofanya ndio ufanye hii kutafutie pesa. Kumtegemea mtu ni kosa kubwa. Sasa ya Simba wao leo uhai wao uko kwa mtu. Sasa akifa yule mtu na wao wamekufa.
Upo kwa nani sasa ukiangalia wewe katika
Si huyo mdadi, siji mdadi, siji wadadi, siji nani. Sasa unafikiri unamtegemeaje mtu afanye hivi? We, mimi jana mechi ya jana niko kwenye ubanda nasemaje? Wallahi naomba hii mechi ya leo hii aiza afungwe huyu Mgana au a draw. Kwa sababu kidogo uwepesi Yanga upo, kwa sababu angeshinda jana yule angekuwa na 7, sisi tuna 5, inakuwaje? Lakini yule ana 6. Leo sisi ngongole ngongole, leo ngongole ngongole, jamaa anaweza kachukua 2-1.
ikawa kicheko jana.
Watu tumekaa uchi sana uwanjani, atachukua 2-1.
Bwana Mzee Chembela, mimi nadhani tutakutana tena baada ya mchezo
Mimi nasema nashukuru, Jumatatu tutakutana, lakini hii 2-1 iweke ndani ya kichwa chako. Anaweza kabeba mtu 2-1 leo hii.
leo. Yanga akashinda 2-1.
Kwani kuna kosa gani?
Mimi nakujua wewe mzee wa kibuyu.
Kuna kosa gani?
Hamna linaloshindikana.
Anaweza akashinda. Kuna kosa gani? Kuna kosa kwa nini? Wale si wenyewe wamejilipua saa 7 mchana kwa wanakwenda uwanjani, wanajifanya wanachukua pumzi, kumbe ndo wanakwenda kuuvaa upupu. Unajua saa 7 mchana ukiingia pori lenye upupu lina hatari. Upepo kidogo tayari. Upepo Tayari. Sasa wale wako tayari kabisa, wameelekea kibla.
Bwana Chembela, shukrani.
Nashukuru sana.